Wewe aliyekupa ruhusa ya kuchukua chakula ndani na kuanza kula nani? Naongea na wewe. Aliyekupa ruhusa ya kuchukua chakula ndani na kuanza kula wewe kama nani? Eh? Mimi naongea unanitumbulia macho tu, umekaa kimya kama unisikii. Eh? Yaani wewe kula kula na wewe, kula kula na wewe, huna kazi ya kufanya, si ndio? Huna kazi ya kufanya? Kazi yako kula tu. Hebu nipe hiki chakula. Yaani wewe tangu kuondoka babako na mamako umekuwa na mzigo tu tangu kuleta kakako. Mzigo tu unaniletea humu ndani. Sasa sikiliza. Hiki chakula sijakuletea wewe uanze kuvimbisha mashavu yako hapa. Haondoka katafute kazi ya kufanya. Ondoka katafute kazi ya kufanya, nakuuliza. Tizama lilivyo. Nenda. Na ukimaliza kazi hizo, chukua pesa ende zako sokoni ukatafute chakula uje upike ule sasa, uivishe sasa hivi.
Oho. Eh? Mama watoto. Kumejiri nini tena? Naona niko njiani nasikia kelele zako, tunaona kujua. Wewe ukaanzisha kelele na kuwa hapa hauwezekani na mtu yote zaidi yangu. Hanaambia kumejiri kitu gani?
Sio huyo mdogo wako. Yaani huyo mdogo wako hataki kufanya kazi yoyote, na ukimwambia kufanya kazi anajibu anavyotaka yeye mwenyewe. Yaani sijui kwa mtaani anaambiwa maneno gani. Mimi hata simuelewi. Yaani ukimwambia fanya hivi anakujibu hivi. Yaani anajibu tabia mbovu mbovu mbovu. Simuelewi hata na stop. Yaani tangu kumleta humo ndani huyu mdogo wako, yaani imekuwa mzigo tafarani.
Aha. Ina maana paka akiondoka panya anatawala, si ndio?
Yaani hivyo hivyo, na sio paka tu, paka na yaani paka sijui na kitu kingine hata sijui niseme. Simuelewi. Kama ndo hivi.
Mke wangu. Mimi huwaga sinaga hiana kwa mtu yote ambaye anakufanya ubaya wewe, kwa sababu nakupenda sana na nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yako wewe. Sasa basi, huyu mbwa hanijui, wacha nikamuoneshe.
Lakini usimuumize.
Wewe kumbe ndio ulivyo hivyo eh? Ikiondoka mimi wewe hapo unatawala, si ndio? Nisikilize nikwambie, huyu mke wangu nimemuoa kwa ajili yangu, anihudumie mimi na sio wewe kombo baya. Wewe fala nini wewe? Usije kujua mimi ni katili mno, naweza nikakudhulumu dakika moja tu roho yako. Sasa basi nisikilize nikwambie, mashavu yako haya nitayakata kata niyang'oe na nikufurigise. Koma kumuumiza mke wangu, koma kumsumbua mke wangu wewe. Ala, jinga kubwa wewe. Sasa basi nisikilize nikwambie kitu kimoja. Hapa kula auli. Nenda ndani kafue, nenda ndani kaoshe vyombo, halafu utalala. Kama unataka kula, kawafuate wazazi wako kaburini huko aliko. Umenielewa? Shwaini. Nenda! Wewe. Mke wangu, naomba unisamehe sana kwa kilichotokea.
Mangu. Sawa.
Najua nimekubebesha mzigo mkubwa sana, ila nakuapia hivi punde tu nitautoa mzigo, kwa sababu nahitaji tuishi kwa amani na furaha kama tulivyokuwa mwanzo. Sawa?
Sawa.
Sawa, nimekuletea viazi hivi.
Umevitoa wapi?
Ah, sina najua mimi tena. Nimetoa kwa mshikaji hapa.
Haya, sawa, asante.
Sawa, nakupenda sana.
Nakupenda pia.